Umeangalia jana ball possession ni 72 kwa 38, lakini kama 72 kwa 38, 72 si kwa 38, kitu kama hicho. Je, mwisho wa siku magoli matokeo ni ngapi ngapi? 2-2. Lakini ball possession 32 kwa 78.
Nani
Utia akili. Yanga wameachiwa wacheze mpira. Wao wakasema njooni, njooni, njooni. Tukiukamata tunautupa pembeni kwa sababu wana wachezaji wenye mbio. Kwa mnapata tabu tena kufukuza.
Waliingia kwenye mchezo.
Mbinu.
Walisema achia tufanye nini wale? Walisema achia tufanye nini?
Waambia njooni. Njooni. Sisi tunajilinda. Nyinyi mnatu pressurize.
Yeye kasema vitamu na uletea Nyinyi sasa mnyama mnasema ni wakali wa washikaji.
Njooni. Ila tukiukamata tunautupa. Tunaingia na kombe tunachukua, tunashinda mbali. Simba iliyocheza leo sio itakayocheza mechi ijayo. Vitu viwili tofauti. Kama waamini, subiri muda utaongea, tuombe uhai kwa Mwenyezi Mungu. Uzuri wa Fadlu anasikiliza watu wanasema nini. Na ndio maana hata mliposema "Ah, Sabu, Sabu." Watasema kwa nini Gamondi
Bonge la kocha. Wamepiga mashabiki au?
Mashabiki ndio. Mashabiki ndio. Na ndugu yangu Beti Mweza nikasema mimi siwezi kuacha kuja taifa. Nitakuja kufia taifa hapa hapa nimesema Simba na kuja na kweli nimekuja. Fuvu langu yote lina shida, limesheki fuvu langu. Limesheki fuvu. Na haya kwa mujibu wa daktari. Soma hivi. Nimeenda kwa daktari, anaambia fuvu langu fuvu limesheki. Akaniambia useme lako kama taifa naenda bora nife. Nimewasamehe kwa sababu akili hawana. Nimewasamehe kwa sababu wana akili hawana. Yanga wote akili hawana. Kuuliza swali. Waitwa mfano kwamba yule kocha yule wameenda kutoa kocha ambaye mwigizaji. Niliwaambia watu jana, yule Saidi yule ni mwigizaji, amecheza mfumo na check down uongo. Mfumo gani inaitwaje?
Inaitwa expendable.
Expendable. Yule kocha wa Yanga sio kocha, na ndio maana anaongoza kufunga ndevu, ana ndevu nyingi kuliko akili kichwani. Akili ya elimu ya soka hana, ila akili ya kuigiza na kufunga kuigiza nayo na kushika mkono Chiknosi.
Wape baba, wape.
Niambie ndugu yangu, huyu anajua vizuri sana. Mfumo wa Chiknosi ndio yule kocha wa Yanga, na kama muongo mechi inayofuata yule kocha anakuja
Ndugu yangu Malaika, ndugu yangu Malaika, waambie hivi, kwa sasa nchi iko salama.
Naam. Ndio.
Kwa sasa nchi ipo mikono salama.
Asante.
Kitendaji kiserikali, kimichezo, nchi yetu iko salama.
Asante.
Mitaani wameshinda, uwanjani tumeshinda.
Ndio. Ndio.
Sasa nchi yetu tunasema iko salama. Kila mwananchi ambaye hana roho mbaya, hata kila mwana Yanga anahitajika afurahi. Mwananchi yoyote, wewe ndugu yangu, kama una roho mbaya furahi, kama una roho mbaya acha kufurahi, kajinyonge, kajifungie, kajifukie, utajua mwenyewe. Lakini sisi
Mngepewa penalti, mpira uliopoa, kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba
na wao walipewa penalti,
mpira unakuwa umepoa, alafu ndio mnapata
na wao walipewa penalti, Lakini
Tafsiri ya penalti. Ngoja, tafsiri ya penalti ina maana kwamba nyinyi watu ambao mnauchakata mpira kwa kweli, mmetengeneza mashambulizi ya kutosha, na ile ilikuwa ni shambulizi la goli, na ndio maana ikawa penalti. Na ni kweli Ahoua akapiga, unajua, ameanguka tu sawa, akasema sawa, refa penalti, amechukua Ahoua ameweka wa ameweka wa.
Na ukifunga goli 10 na ukifunga goli moja, ukifunga goli mbili, pointi ni tatu. Kwa hiyo sisi leo tumepata pointi tatu na goli moja. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa, ni ushindi wa kujivunia.
Mechi inayofuata ni Algeria.
Ndio tutakuwepo.
Unaionaje?
Tutashinda tu. Simba mwaka huu tuko vizuri, tuko vizuri, tuna kikosi kipana, tuna kikosi kikubwa. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amewekeza zaidi, kwa hiyo ni haki yetu kupata ushindi.
Hebu zungumza kuhusiana na hii jezi, imekuwa adimu sana.
Kwa sababu kitu kizuri chochote lazima kiwe adimu. Kitu kizuri chochote lazima kiwe adimu. Kitu kizuri chochote ni lazima kiwe adimu.
Na wewe unajisikiaje kuona bidhaa unazoziona na mapokeo yake?
Na mimi najisikia vizuri kwa sababu mimi ni mtu wa fashion, nimehudumu kwenye kazi ya fashion zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo mimi ni kawaida kuleta vitu vizuri kwa sababu my passion. Asante sana, asante sana.